Safari ya jubilei ya seminari yetu Kipalapala.
Tunamwomba Mungu afanikishe safari yetu.
Mpenzi mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, ni hapa katika kitivo cha teolojia ya Kipalapala ambapo leo hii kuna kongamano linalohusu jubilei ya miaka 100. Na hapa tunaye frateri ambaye atajitambulisha na ataeleza kongamano hili hasa ni la nini na kwa nini hasa tuna wageni katika eneo hili. Karibu.
Mimi naitwa Frateri Alois Michael Baran, nasoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika seminari hii ya Kipalapala. Siku hii ya leo hapa Kipalapala tunayo kongamano. Lengo kuu ni kutufahamisha sisi wa seminari tutambue kwamba jubilei hii ya miaka 100 imetuangukia sisi wa seminari ambao tunasoma katika nyakati hizi ambapo tunafanya maadhimisho haya ya jubilei. Lengo la kwanza ni sisi tufahamu kwamba sisi ni wana wa jubilei na tunapaswa tukae kijubilei. Leo tutaelezwa mengi na tutafunzwa mengi ni kwa namna gani basi sisi ambao ni kizazi cha jubilei tunavyopaswa kuishi na tunapaswa kuwaeleza nini wengine. Kimsingi siku hii ya leo sisi tunapaswa kuwasikiliza hawa ambao wamekuja kutuletea mada mbalimbali. Tutawasikiliza na mwisho wa siku tutafahamu kile ambacho haswa wamepanga kutuasa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Beno Bilikisaka, ni padre wa Jimbo Katoliki la Mafinga. Nafanya utume wangu katika seminari ya Mwenda Kulima. Tumekuja leo hii katika seminari ya Mtakatifu Paulo Kipalapala kwa ajili ya kushiriki symposium ambayo ni sehemu ya maandalizi ya jubilei ya miaka 100 ya seminari yetu. Tukiwa ndani ya mwaka wa jubilei kuu, pia nasi tunafanya jubilei ya miaka 100. Hiyo kama maandalizi basi ni sehemu ya toba, ni sehemu ya baraka, lakini tunamshukuru Mungu kwa yote na tunazidi kuombea mema katika seminari yetu. Asante.
Mimi ni Sister Maria Goretti Sisian Mwangaza, ni sister wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, shirika dada wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nafanya kazi katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza, niko kwenye idara ya falsafa na maadili. Nimekuja hapa kuungana na ninyi katika kuanzisha maadhimisho ya jubilei ya miaka 100 ya seminari hapa, na nitatoa mada kuhusu modern communication technology in religious life. Nawatakia mafanikio mema, mwanzo mwema na kazi ya Mungu iendelee. Asante.
Tufikie kilele, kilele kwa amani, amani, tukimshukuru Mungu kwa shangwe.
Tumsifu Yesu Kristo. I am Dr. Regina Komben, CMC. I teach in the Jordan University College. So at present today I am here in the Kipalapala St. Paul Senior Seminary to give a presentation on a biblical topic of how to interpret the Bible, especially Isaiah 42:1-4, as a paradigm to these small Christian communities. So in this seminar, symposium is conducted on the occasion of the centenary of this very esteemed major seminary or senior seminary of Tabora Diocese. So I'm very happy to be here, and I feel at home in this very beautiful place. So I wish all the best and God's abundant blessings upon this senior seminary, that the seminary and the staff and the students, the rector, and may go on, be filled with abundance of God's grace on this very blessed and blissful occasion. Thank you.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Padre Theodatus Maramba, padre wa Jimbo la Moshi, lakini nahudumu hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala kama mlezi mkuu wa kiroho, na pia kwa kipindi hiki ni mwenyekiti wa kamati kuu ya jubilei ya seminari yetu ya miaka 100. Basi leo tuna tukio moja muhimu sana la kuenzi mwaka huu wa jubilei.
Tukio la kongamano symposium, na hivyo tumepata wageni mbalimbali kutoka Dar es Salaam, kutoka Mwanza na pia kutoka hapa Tabora, pia kutoka Kahama. Na ndio katika kuenzi siku hii ni swala la kitaaluma, na hivyo tunawakaribisha wote, tuna ushiriki wenu hasa pia na vijana wetu wa seminaristi basi waweze kuenzi tukio hili ikiwa ni sehemu muhimu ya maandalizi haya ya sherehe au maandalizi au maadhimisho haya ya jubilei ya miaka 100. Karibuni sana.